Katika kijiji cha Utange, Mombasa, tunawakuta wasichana darasani. Somo ni hamasa kuhusu jinsi wasichana walemavu wanaweza kukabiliana na unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Anayeongoza mafunzo ni Miriam Nandwa, mwanamke mlemavu ambaye amejijengea jina katika mchezo wa kupiga makasia. Licha ya ulemavu wake wa mguu, Miriam amewakilisha Kenya katika majukwaa mbalimbali ya mchezo huo kwa walemavu duniani.
After one year I went back to sports. Nikasema hata kama mimi nimemwacha niende, au tukaambiwa. In fact I saw it kwa group. Mtu aliniambia unajua ile rowing kuna takikana qualification, watu wanafaa kwenda Italy for kwa classification, at the same time qualification ya Beijing. So I was like, lakini sasa watu kuna wale sasa mimi nishakuwa mama, lakini wacha I'll just go. Mimi naenda for fun. So tukaingia competition. Sija train, lakini mimi ndo nika lead. So when nilikuwa na lead, okay, kwa roho nikafikiria nilikuwa na lead at the same time I'm guiding these people. Piga left, piga right. So I was like, hii si competition. Something has to be done. Because there is no way nitokeze huko after 7 years bado ni mimi. Itafika mahali mimi sitaweza kurow, which means rowing itakufa kwa walemavu, especially women. I have to do something.
Mwaka 2008, Miriam alitambulika kimataifa kama mwanamke wa kwanza Africa kuwakilisha wanawake walemavu wapiga makasia katika michezo ya Olimpiki huko Beijing, China. Kuwavutia wanawake walemavu, Miriam alianzisha shirika la Binti Sphere kuwahamasisha wasichana wengi walemavu ambao jamii imewatenga na ni rahisi wao kunyanyaswa kijinsia. Hapa wasichana wanaoishi na ulemavu hukutana na kujifunza taaluma mbalimbali na michezo, kando na kuhamasishwa jinsi ya kujilinda na kuripoti manyanyaso ya kijinsia.
Ilifika mahali ilikuwa lazima ile mazoezi ikuwa imeshika sasa. Unasikia kila mtu anakuambia fanya hivi, mnapelekwa kwa maji for 2 hours. Sasa inafika mahali unasikia ku give up. Ile mara ya mwisho ilikuwa nisha give up. Yeah.
Na nini kakufanya uendelee?
There's a nini, Coach Miriam aliniambia we jaribu tu. Tuende hii Tunisia utaona matunda yake.
Miriam anasema anajivunia kujenga vipaji vya walemavu wenzake licha ya changamoto nyingi anazokabiliana nazo kuendesha mradi wake. Unyanyapaa katika jamii na wazazi kuficha walemavu ni changamoto inayowapunja watoto walemavu kujiendeleza. Ukosefu wa fedha ndio tatizo kubwa, kando na vikwazo kadha wa kadha vya serikali dhidi ya jitihada zao. Japo misaada wa hisani kama vile sodo ni bidhaa muhimu kwa wasichana hao.
Walemavu mwanaume na mwanamke, kuna vile wanaume wana manuva kushinda wanawake walemavu. Sasa wanawake walemavu, ili ndio mtu mwenye at least kama ni mlemavu amechipuka, ni rahisi sana kusaidia wenzake wa grow, hata kama mtakuwa same, but kuna vile mtu amegrow na ana come up na kitu ya kumuinua ya njia ingine. Ni rahisi sana kumsaidia ili aweze kusimama na aendelee, ajisimamie kama mlemavu.
Si wote katika Binti Sphere wanaingilia katika mchezo wa kupiga makasia. Kuna wale wanakuwa mabalozi wa kuwatafuta wasichana walemavu kutoka katika jamii, huku wakitetea nafasi ya wasichana walemavu.
Kwa kama kiongozi ama mwanaharakati wenye kusimamia yani jinsia ya kike kwenye mikutano, nikawa naenda na pia nikapata exposure, nikajuana na watu wengi, nikapata confidence nikisimama hapa naweza sema A B C D, hivi ndo imekuwa. Binti Sphere ni nyumbani, imenikuza, tuseme imenikuza ile kimaarifa, kidunia. Unajua kuna ile masomo ya darasani, masomo ya nyumbani, alafu kuna hii ya kidunia.
Japo kwa jitihada zake ndogo, Miriam, mwanamke mlemavu mpiga makasia, amekuwa mfano bora kwa vijana wengi wa nje na hata nyumbani ambao sasa wameanza kujitegemea. Salma Mohamed, VOA Mombasa.